So mke wangu, kama nilivyokuwa nakwambia, huyo mwanamke mwenyewe ambaye ana hiyo mimba yangu ndo huyo.
Eh. Kondo huyu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rahabu.
Kwa hiyo ndio umebeba mimba ya mume wangu.
Lakini si tulishaongea?
Eh, jamani na mimi sinamsalimia tu.
Sasa tulishaongea, ni unavyomfokea hivyo wakati unajua hali yake ndo.
Kwani naongea nini?
Mume wangu, yule mwanaume nilikwambia mwenye ujauzito ndo huyu hapa.
Sasa mimi bro bwana, sitaki kuzunguka zunguka wala nini. Kwanza unafanya kazi gani?
Ah, ni mimi.
Sina ongea na nani?
Mimi nafanya kazi gani tena? Kazi kuhusu nini?
Kazi yako?
Nafanyia benki.
Ah, sawa.
Nafanyia benki.
Umejipangaje sana ujauzito?
Yaani mimi nimejipangaje? Unaniuliza we au mimi inabidi tuongee na huyu? Kwani mimba nimekupa wewe? Mimba si nimempa huyo hapa.
Si mke wangu lakini.
Ni mke wako, lakini mimi nimempa mimba. Mimi tunajadiliana na mtu niliyempa mimba. Mbona huyu mimi kama simuelewi?
Kwani ulivyokuwa unaingia ulikuwa hujui unaingia wapi? Si unijibu. Mimi vinanihusu nini?
Nimejipangaje kivipi? Kwa sababu mimi tunajadiliana na huyu kuhusu mimba. Sasa kwani mimi nitakuwa nakutunza wewe kaka?
Kwa sina umuhimu wa kuwepo hapa, si ndio hivyo?
Kwani hapa tunayemjadili ni nani? Ni huyu mwanaume au tunajadili mimba?
Mimba iko kwa nani?
Wewe ndo una mimba?
Iko kwa mke wangu.
Ndio. Kwani mimi nimesema iko kwani mimba iko na nani?
Sasa jamani namuuliza ni kwani wewe uoni kama mke wa mtu huyu? Sasa si mume wake anauliza.
Ndio mke. Kwani mimi nimempa mimba nani hapa? Mimba iko kwa nani? Wewe mimba umempa nani?
Mume wangu, lakini sikufanya kwa kukusudia, ilitokea tu bahati mbaya.
Yeah, hayakuwa mahusiano.
Sio mahusiano.
Na unapenda hela sana wewe dada.
Sasa
Haki ya kweli.
Sema brother da. Hata kama mtu kweli anajiiba, lakini ndio mpaka umpe mke wangu mimba.
Sikiliza. Sikiliza, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sawa. Mambo ndo hayo, mke wangu ndo huyu hapa. Sisi tutajitahidi.
Hivi na wewe kaka, wewe ulikuwa unapokeaje hela za mwanamke wako anazokupa? Ulikuwa unajua anatoa wapi wewe?
Yeye alisema ana kaka yake yuko Marekani ndio anamtumia.
Ndo nimefika kaka yake. Hela wanapokea afu tunafika muda wa nani? Wa kuvuna, anakuwa mkali.
Wewe ndio ulikuwa unamwambia kaka.
Sikiliza, si hatuna mambo mengi. Nimekuja tu hapa yeye ajue kwamba nilikuwa namtambulisha mke wangu kuwa tuna hazina yetu hapa. Hatutaki usumbufu, hatutaki kugasiwa gasiwa, basi.
Hayo
Mambo yasiwe mengi.
maneno niongee niko sitaki kugasiwa na mke wangu. Ndio maana nikasemaje, dada, mmejipangaje hii mimba?
Mimi sijui, mimi sio ni nani la. Nikwambie kitu Rahabu, sisi
Yaani mimi wewe usongee na mimi hivyo. Yaani nimejipangaje mimi vipi?
wewe uongee naye huyu wa nini?
Nilishirikiana naye huyu. Yaani mimi
Wewe uongee naye huyu wa nini?
Si mmechukuana kama mmekubaliana?
naingia vipi kwenye hilo? Nyie mna wazimu eh. Ndio mmenitia upumbavu huo.
Huyu ni wa kwangu mimi, mimi siongei nawe.
Na
Mimi Rahabu, sisi tutakuwa tunakuja hapa kwa ajili ya kuona mimba inaendeleaje basi. Kwanza washanichefua sana.
Nishamwona na mwanamke mwenyewe kwanza, sio tunaenda kupandia wapi gari.
Yaani take care. Take care, mtoto anahitaji akae sehemu safe. Kelele kelele sitaki. Hiyo mimba ni ya kwetu sisi hapa.
si basi
Damu ni nzito kuliko maji. Over. Mambo yasiwe mengi kabisa.
naumia, niambie tu ni
sema na wewe bwana, twende basi ndani. Twende ndani.
unipige hata.